Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 149.77 kwa mwaka huu tu, bilioni 149.77 kwa ajili ya kugharamia wale watu masikini wasiojiweza. Maana yake ni nini? Tunaenda kuwa na bima ya afya ambayo sasa Watanzania wengine wanaoweza kulipia wanalipia, wale wasiojiweza rais wao ameshawalipia. Na maana yake kwa miaka 8 iliyopita hili jambo limekuwa likifika kila hatua, ikifika kwenye hatua fulani linashindikana, likifikia kwenye hatua fulani linashindikana. Nashukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuja, amelisimamia, ametuelekeza, limefanyiwa kazi, sasa limepita, linaenda sasa kupelekwa kuwa sheria bungeni kwenye bunge la mwezi wa 11.
Jukumu la kwanza la serikali ni kuhudumia watu wake, ni kutoa huduma ya afya. Sasa kama imeamua kulirasimisha kuiweka bima ya afya kwa Watanzania wote, mkulima, mfanyakazi, wote kwa ujumla wake, ni jambo ambalo kimsingi kuishukuru serikali, kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini nini wito wangu sasa kwa wenzetu wahudumu wa sekta hii ya afya? Inapokuja bima ya afya kwa wote, ina maana kimsingi mwananchi ana uhuru, ana haki, ana nafasi kwenda kwenye kituo chochote. Kwa hiyo ninachotaka kuwanasia ama kuwanasaa watumishi wa serikali kwamba kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Wakifanya kazi kwa mazoea, hii bima ya afya kwa wote itawatoa kwenye reli, itawakosesha wateja, kwa sababu kama leo nachagua kuja Tumbi alafu kukawa hakuna customer care, hakuna huduma nzuri, hakuna lugha nzuri kutoka kwa manesi, kesho siwezi kurudi, nitaenda kwenye kituo cha private ambapo kimsingi jamii yetu inaamini vituo vya watu binafsi ndio vinatoa huduma nzuri, ndio pengine vina customer care nzuri. Mimi nataka kusema wataalamu na madaktari zaidi tuliokuwa nao ni kwenye hospitali za serikali. Kwa hiyo haya ni maendeleo, haya ni mabadiliko ambayo kimsingi sisi Tanzania sio kisiwa kusema kwamba tuyakatae, ni lazima tuende nayo. Kinachopaswa ni kubadilika kuendana na hali iliyopo sasa. Lakini ni jambo zuri sana, ni jambo ambalo kimsingi tunaenda kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake kwenye wizara hii ya afya. Ni jambo ambalo wabunge tumelipigia kelele muda mrefu na hatimaye sasa linaenda kutimia.
Tumekuja kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Pwani, na kwa kawaida tunapita kwenye hospitali zote na ni kwenye ziara zetu, lakini kwa kweli huko nyuma nilimwahidi mheshimiwa mbunge kwamba aliuliza swali bungeni na nikamwahidi kwamba moja tunaenda kutekeleza kama alivyouliza, lakini tutatembelea kuona changamoto ambazo zinaikabili hospitali yenu na zinaikabili hospitali. Na nashukuru kwa kiasi kikubwa changamoto ambazo mbunge amekuwa akiainisha, wabunge wamekuwa akiainisha, yametatuliwa vizuri sana na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Watumishi wamezungumzia swala la fedha wakati wanapambana na swala la uviko. Tayari rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 3 kwa ajili ya watumishi waliokuwa wanadai, waliofanya kazi mbalimbali katika kuwahudumia wagonjwa waliopata matatizo, waliopata ugonjwa wa korona. Kwa hiyo ndani ya wiki 2 nchi nzima fedha hizo zitakuwa zimekwenda na watumishi wote watakuwa wamelipwa, na wabunge waliokuja na maswali hayo na kutaka kuhakikisha watumishi wale wanalipwa watakuwa sasa majibu yameshapatikana kwenye eneo hilo. Lakini rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 187 kwa ajili ya kujenga kiwanda cha kutengeneza chanjo za korona. Kwa hiyo kimsingi tunakwenda vizuri sana, tunakwenda vizuri sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.